Naam, karibu tena tuandamane hadi tamati kwenye awamu ya pili. Kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa amemtaka Rais William Ruto kufutilia mbali mikataba yote ya Adani ikiwemo ile ya bima ya SHA. Wamalwa anasema kwamba anadai kampuni hiyo bado ina mkataba na bima mpya ya afya SHA. Wamalwa aidha amemsuta kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuunga mkono mkataba wa Adani uliokuwa umechukua umiliki wa uwanja wa ndege wa JKIA.
We are going to fight the attempted return of the Finance Bill 2024. And today we are telling Bwana William Ruto, yes, you have dropped the Adani JKIA deal. Yes, you have dropped the Adani Ketraco deal. But why have you not extended the same order to the health sector? Sababu tunajua Adani ako kwenye SHA. In fact, we need to call that thing Adani SHA. Adani SHA. Yes.
Na tukirejelea kwenye masuala ya kisiasa ni kwamba katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema chama hicho kitawashirikisha vijana kwenye masuala ya uongozi. Akizungumza kwenye kaunti ya Garissa wakati wa mkutano wa vijana wa vyuo vikuu, anasema chama kimetambua nafasi ya vijana katika uongozi, akisema UDA itaendelea tu iwapo vijana watahusishwa. Vilevile amewashauri vijana kuwa na subira ili kuwafikia malengo yao maishani na ya kisiasa.
Whatever you seek, whatever office you want to get into, whatever your ambition, whatever your mission, have one foundation, faith. Yote utapanga, lakini kuna yule anayepanga. Wewe utapanga nomination yako, utafikiria ni yule alikuingilia, hiyo ikupangiwa. Sijui yule alikupangia, ni ile nomination yako ikujaliwa. Foundation of faith is the most important cornerstone of your life. Unaamka asubuhi, unajua Mungu hakukupangia ile. I have lost an election. Nikaamka asubuhi, dusted my trousers, came to Nairobi, nikaambiwa nitapangwa hapa. Mimi nikasema mnipange Yala. Siku moja nimekaa tu kwa mkahawa na huyu ndugu yangu Dubat. Wallahi Mungu is my witness. Nikaona simu ya rais akaniambia, sisi tunataka sasa uende ukaongoze chama cha UDA. Sikuipangia, sikuiamkia. Niliona jioni nikaambiwa nende niongoze UDA. Wewe ukimaliza university wacha kutafuta kazi ya Kibochi ya kuwa chairman ya board ambayo unakutana siku moja kwa mwezi mbili. Enda tafuta kazi zile zinazokuwa advertised by the various state agencies and other private corporations. That's where you need to be. A full-time job, fulfilling and pursuing your dreams eventually. Article 55 of the Constitution of Kenya says the rights of the young people. Article 57 talks about the rights of the elderly. Huwezi kuhangaisha wazee kama vile tunasema huwezi kuhangaisha vijana. Sasa Major General, I mean, General Kibochi amefanywa chairman ya State Corporation. Huyu Fatma Barayan huyu kazi ya kwanza alikuwa aende kuwa ni ile Salaries and Remuneration Commission where the president felt she needed a full-time job. Kidogo ikawa inataka miaka 10 ya experience, yakawa haijafika. Akapatiwa chairperson.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuingie katika kaunti ya Kakamega ambapo wenye viti wa kaunti ndogo za ODM katika kaunti ya Kakamega wameelezea hofu kuhusu madai ya kuingiliwa na maafisa wa uchaguzi kabla ya uchaguzi wa mashinani unaotarajiwa kufanyika wiki ijayo. Wakizungumza eneo bunge la Lurambi, viongozi hao wametaka uchaguzi huo kuendeshwa kwa njia huru na haki. Aidha, wanadai kwamba majina yaliyowekwa kwenye sajili hayaambatani na majina ya viongozi kutoka eneo hilo.
We, the current serving ODM branch chairpersons of Kakamega County.
Maybe you could just go straight to the resolutions and what you really want to be aired.
Now, these are what we have arrived at as chairman, that the National Election Board of Kakamega, the National Election Board of the party has engaged the party rank and fill in the preparing the credible election. Sorry. Allow me to read what I was reading. Now, we as the leaders of the Kakamega County chairperson We, the current serving ODM branch chairperson, leaders from 12 branches of Kakamega County representing the membership of the party from the respective branches and being custodians of the party on behalf of the members, we have resolved the following based on what is happening on matters with the election. That the National Election Board of the party has not engaged the party rank and file in preparing the credible election.
Nataka kuambia National Election Board, hii chama ni yetu sisi wote na tuko na viongozi ambao wamepigiwa kura. Wacha wakaweza kufanya consultation na viongozi ambao walichukua muda wao wakapigiwa kura na watu, ili tunapofanya elections iwe ni elections ya sisi wote, isiwe elections ambayo labda kuna wachache ambao wamechukulia wanataka kuichukulia na waifanyie Nairobi. Nataka chama cha watu ambacho watu wa kutoka mashinani, hao ndio watu ambao wanachagua viongozi wao na hao ndio wenye uongozi. So hiyo ndio point ambayo mimi niko nayo na nimeongea na mbunge wangu. Haya sio maneno yangu kama chama na Navakholo, haya na maoni yangu na ni maoni ya Navakholo na ni maoni ya mbunge wangu na ni maoni ya watu wa Kakamega County kwa ujumla.
Na muungano wa walimu waliostaafu kutoka Bungoma chini ya mwavuli wa Butiko wamefurahia kufanya mkutano wa hii leo, mkutano ambao ulitakiwa kuwa kila mwaka ila haijakuwa hivyo kwa miaka kadhaa sasa. Kulingana na walimu hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Peter Sirengo, wamesema kuwa wamefurahia matokeo ya mkutano wa leo. Aidha, kwa upande wake naibu mwenyekiti amesema kuwa wamekubaliana namna mpangaji wao ambaye ni hoteli ya Tourist atawalipia malimbikizi ya pesa zao kama wamiliki.
Peter Sirengo, currently the chairman of this society known as Butiko Tourist Hotel. The main point why this meeting was called is because the former board had stayed for 10 plus years without calling the owners of this society called Butiko. And we have struggled until today, 23rd, the meeting has taken off. In the deliberations of today, members were very sober and they wanted to know the fate of their society, especially on rent arrears. And that point was raised because they have stayed for about 7 years without getting dividends. Members have now requested that the tenant now can put a pause on renovation and accumulate some money and give us so that we can give our members rent. And on that one, we have agreed with the tenant, he's going to give us the money as it was expected.
We've agreed, just like the Executive Secretary of Bungoma County, Mr. Luketero has said, we want to work harmoniously with our tenant so that we agree on terms and conditions of how he's going to pay us our rent arrears.
Naitwa Sami Mayeku Makoha kutoka Webuye West. Mimi nilistaafu 2005 na tulikuwa tulipwe pesa ya grupu ya 1997, na kufikia wakati huu Madam Nancy Macharia, CEO wa TSC, amekatalia pesa ya walimu wenye walistaafu wakati ule. Mpaka saa hii tunataka tulipe pesa yetu. Watu wengi wamekufa na hawaja enjoy their sweat.
Na michezoni kwamba timu ya Chelsea imeweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Leicester City. Hebu tazama. Na kufikia hapo natia kikomo habari zetu za magharibi usiku, ukisomewa nami Brian Ikologo. Niseme kwamba tukutane siku nyingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sitaondoka hapa studioni bila kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuzalisha habari hizi, akiwemo mpiga picha wangu ambaye amekuwa ni Meshak almaarufu Shaktizo, bila kumsahau mwelekezi ambaye amekuwa ni Halan Emodia, naye mhariri mkuu ambaye amekuwa ni James Wekesi. Tukutane siku nyingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri.